Sawa jamani, wanawake. Siku za mwisho ni siku za ujio wa Kristo Yesu. Nataka tena nizungumze wakati huu, au Mungu aturuhusu, Mungu atupe kibali tuangalie yatakayojiri baada ya kanisa kunyakuliwa. Yatakayojiri au yatatokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Hebu labda niulize swali, wewe unafikiri nini kitatokea? Japokuwa pengine nisiongee sana, nizungumze kidogo, lakini nizungumze habari za kwetu. Nini kitakuwa kinatokea au ni nini matokeo baada ya kanisa kunyakuliwa? Tutakuwa wapi? Wewe unafikiri ni nini kitakachotokea baada ya kanisa? Naomba mkono. Wacha basi tumeokoka. Hebu naomba mkono. Nini kitatokea? Kuna mkono kule.
Dhiki kuu.
B.
Dhiki kuu.
Huyo anasema dhiki kuu. Mwingine? Nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Tuliishia lile la andiko kwenye kitabu cha Mathayo, si ndio? Tuliishia hapo eh? Mathayo ngapi? Mstari wa 30 mpaka wa 31. Muda haututoshi sana, lakini niseme tu kwamba ni nyakati za maandalizi. Biblia inasema nanyi jiwekeni tayari, maana katika saa msiyodhani ndipo mwana wa Adamu yuwaja. Saa tusiyodhani ndipo mwana wa Adamu anafanya nini? Anakuja. Tumetoka kula, naomba ujibu kama mtu aliye hai, kwa sababu Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Sasa ukiitikia amina, ina maana nitawabana hawa kwamba watu hawajashiba chakula, ongezeni share, si ndio? Lakini naamini wote tumeshiba, si ndio? Kwa tuitikie amina zenye uhai. Yatakayotokea, kwanza, Yesu atakuja kama mwizi. Nianzie hapo tuendelee, si ndio? Atakuja kama mwizi ajavyo usiku. Ndiposa maandiko yakasema, iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao. Wangapi wameolewa wakiwa wameokoka? Naomba mkono juu. Ni wachache. Wangapi wamehudhuria harusi na akafika kabla ya maharusi hawajaja? Wangapi? Hali ya moyo wako ilikuwaje? Hali ya moyo wako wakati unawasubiri maharusi ilikuwaje?
Hali ya kutamani kuwaona.
Yaani watu wao wanashikwa kama na kitu fulani. Hata mtu akitokea kule nje akapiga kigelegele, mioyo inawaka ndani, utafikiri yeye ndio anakwenda kuolewa, utafikiri yeye ndiye mhusika.
Sasa hiyo hali hiyo ambayo mtu anakuwa nayo, ile shauku ya kutaka kumuona bibi harusi. Na ngoja nikwambie, kwenye harusi ni nani anayetazamwa zaidi?
Ni bibi harusi.
Kwa nini huwa mnamwangalia peke yake? Mnamuonea? Anayetazamwa zaidi ni bibi mwanamke. Ndio maana Kristo amelipa kanisa muda wa maandalizi wa kutosha ili lijiandae. Kwa sababu mwanamke anapokwenda kuolewa anakwenda kuishi maisha mapya ambayo hajawahi kuyaishi. Naelewa? Unaenda kwenye mji, unaenda kuungana na mtu ambaye hamjazaliwa naye, hujui kwao, hujui tabia zao, hujui sura zao zinafananaje, zaidi ya mmoja mlioonana naye mkakubaliana. Halo? Zaidi. Ndio maana muda unakuwepo wa maandalizi. Esther ni mfano wa kanisa. Anakwenda kuolewa na mfalme Ahasuero. Anapewa vifaa vya utakaso kwa muda wa mwaka mmoja. Ukisoma andiko yanasema miezi 6 kuna vifaa vyake, miezi 6 kuna vifaa vyake, mpaka mwaka ukatimia. Ndio anaingia kwa mfalme, anapata kibali. Kanisa limepewa muda na ule muda umekwisha. Ule muda uliopewa kanisa wa kujiandaa umekwisha, au kwa lugha nyingine tunamalizia malizia au kukamilisha kamilisha. Harusi inapokaribia ndio vikao vinakuwa vya mara kwa mara. Hiki bado hapa, yani kwa sababu wanakwenda kwenye final ya wokovu wetu, kujinyima kote, kuacha yote ya dunia. Final yetu ni kumlaki Yesu mawinguni. Mtu akiachwa, ina maana muda wote aliyokuwepo kanisani kwake itakuwa ni hasara. Muda wote itakuwa ni hasara. Yaani huwa nawaza nasema, Yesu nihurumie. Kwa sababu mtu akiachwa, maana Bwana anakuja kama mwizi. Biblia anasema haji hapa, anakomea katikati ya uvutano wa mbingu na dunia, si ndio? Anakuja kwa mwaliko wa malaika, parapanda inalia, waliolala katika Kristo Yesu wanafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutakaosalia mpaka wakati wa kuja kwake Bwana tutabadilishwa. Maandiko yanasema, na hii kazi itafanyika kufumba na kufumbua. Siku moja Bwana akawa ananionyesha kurudi kwake kulinyakua kanisa. Hata ule muda wa kusema Yesu nisamehe ni mrefu. Yaani ni kazi ambayo itafanyika dakika chache. Ndio maana wakati tulio nao Ni wakati wa kila mtu kujiandaa. Usiende kitandani kulala una makwazo au una kitu ambacho kinaweza kikakuzuia Yesu anaporudi ukabaki. Kuna watu wana tabia za kukaa na uchungu toka asubuhi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka siku tatu, hajasamehe, alinifanya hivi, alinifanya hivi. Angalia usibaki. Anapolinyakua kanisa, anapolinyakua kanisa, tutanyakuliwa. Maandiko yanasema tunakwenda kumlaki hewani. Unaweza ukajiwaza, nitapandaje? Nitakwendaje? Yakobo wakati anamkimbia ndugu yake Esau, amechukua baraka, alikimbia mpaka akaenda akalala mahala fulani, akaona ngazi, si ndio jamani? Ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Hapa juu kuna ngazi za kutosha. Tutakwenda kwa nguvu ya Kristo. Tunakwenda kukutana naye mawinguni. Na kanisa linaponyakuliwa linapelekwa pembeni kidogo ya mji wa Yerusalemu, mahali ambapo karamu ya mwana kondoo imeandaliwa. Mpendwa, sijui nikwambieje, pamoja na majaribu unayopitia, lakini Mungu ameliandalia kanisa heshima, heshima ya pekee, heshima. Ameliandalia heshima ya ajabu kanisa. Haleluya, haleluya. Kanisa linanyakuliwa, linapelekwa kwenye sherehe ya mwana kondoo. Na hiyo sherehe sio kama sherehe yako. Siku za leo watu wana send off, wanamsendi mtu anaenda, lakini wameanzisha na kakitu kengine kanaitwa kitchen. Sherehe, sherehe, si mseme jamani, ya wapi? Sherehe ya jikoni. Unaona? Sasa na siku ya harusi, kwani kama wameweka kama tatu, lakini harusi ya mwana kondoo itakuwa ni ya miaka 7. Mwambie mwenzako unangojewa mbinguni. Mwambie unasubiriwa mbinguni. Kazana tufike. Mshike mkono mwambie kazana tufike. Usikoswe kwenye harusi hiyo. Harusi ya mwana kondoo ambaye bibi harusi ni mimi na wewe. Na mtu anapokwenda kuolewa, nyamaza sasa niendelee. Mtu anapokwenda kuolewa lazima afanye maandalizi. Mwambie mwenzako fanya maandalizi.
Ndio maana mtu anapokwenda kuolewa anafanya maandalizi. Ndio maana kule kwa wapagani unakuta hata kama mtu alikuwa na tabia mbaya anajificha mbele ya mchumba wake. Yeah? Wangapi waliolewa hawajaokoka? Yaani anaficha makucha, hataki ajulikane. Hata kama ana tabia mbaya, ukweli ni kwamba watu wanapooana huwa hawajuani. Ataenda kujua ameshaingia. Unaelewa? Kama jamaa linakoroma, utakutana na hiyo miungurumo. Umesha ingia, hakuna jinsi ya kutoka. Ndio maana Mungu naye alivyo katika mambo yote duniani, mtu hapokei cheti au degree au diploma au certificate mpaka amesoma kwanza, amehitimu. Yeah? Unakuta anapata shahada labda ya uzamili, au anapata diploma, au anapata certificate ya udaktari, amesoma, amehitimu, ndiyo anapewa. Lakini kwenye ndoa sio, ni certificate kwanza, maisha na mitihani baadaye. Akishavaa tu ile shera na ile suti kwenye madhabahu, akimaliza anakabidhiwa haki yake, certificate ya ndoa. Ndio maana mume wako kama hamkufunga ndoa, mwambie mbariki. Ha? Hamna. Mwambie mbariki. Unanielewa? Maana hata kama ni mbele ya vyombo vya sheria utaulizwa cheti cha ndoa kiko wapi? Lakini wengine wanaogopa hata kubariki kwa sababu yamkini mume wako hakumaliza mahari. Wangapi wamekopwa hapa? Wangapi wamekopwa? Eh? Unajua kuna watu wanaishi kwa kukopwa. Mwambie aende akamalizie mahari. Yesu alilipa mahari kamili. Mwambie aende akamalizie mahari. Sawa mpendwa? Kanisa linapochukuliwa linakwenda kwenye sherehe pembeni ya mji wa Jerusalem. Kwenye Biblia za Kiingereza imeandikwa paradise au paradiso. Kwenye Biblia za Kiswahili walikoswa neno wakaandika peponi. Yeah? Ndio utasikia mlaze mahali pema. Unanisikia? Hello. Kwa hiyo kwenye huo mji pameandaliwa sherehe. Isaya 25. Anzia kusoma ule mstari wa 6.
Isaya 25 mstari wa 6 unasema,
Soma mpaka ule wa 12. Isaya 25 mstari wa 6, anzia pale.
na katika mlima huu
Na katika mlima huu
Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono.
atawafanyia mataifa yote. Unajua harusi ya mwanakondoo au bibi harusi wa Kristo anajumuisha watu wa kila lugha, kila kabila, Kila jamaa, kila taifa, matajiri kwa maskini, wasomi kwa wasio wasomi, ili mradi ameokoka. Hao wote wanaunganishwa kuwa kanisa kwa njia ya damu ya mwana kondoo, kwa sababu hakuna uzao bila damu. Ndio wanaunganishwa au wanaunda kitu kinaitwa kanisa. Ndio Biblia inasema katika mlima huu Bwana wa majeshi atawaandalia mataifa yote karamu ya vitu gani? Twende.
Karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta,
Karamu ya vinono vilivyojaa mafuta. Mafuta ya mbinguni hayana affecting yeyote, hayana madhara. Sio kama mafuta ya kwetu duniani, ukiala mengi shida.
karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu
Katika mlima huu
atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wake, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata
Amemeza mauti.
na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliye mngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliye mngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana
Asante, hata ukiishia hapo utasoma kwa wakati wako. Katika mlima huu nataka nikwambie, imeandaliwa sherehe, imeandaliwa karamu, tumeandaliwa. Na Biblia inasema Mungu mwenyewe atakitwaa kitambaa na kutufuta machozi. Biblia inasema amemeza mauti. Yesu anaporudi juu ya watakatifu, mauti haina nguvu tena. Hatufi tena, tunabadilishwa, tunavika. Bali Biblia inasema katika Wakorintho, huu mwili wa kuharibika unavaa mwili, unavalishwa mwili wa kutokuharibika au unabadilishwa. Na yote yanawezekana kwake Bwana. Biblia inasema Marko 9:23, yote yawezekana kwake aaminie. Na kama yote yanawezekana, Mungu ana uwezo juu ya mambo yote. Tutabadilishwa kwa mujibu wa maandiko. Waliolala watafufuliwa, kisha sisi tulio hai safari moja hatutawatangulia. Tunakwenda kwa mwaliko wa parapanda ya malaika mkuu, tunakwenda kumuona mwanaume. Hebu uwe na shauku ya kumuona huyu ambaye jina lake likitajwa pepo zinatoka, jina lake likitamkwa wachawi wanaondoka, jina lake likitamkwa wachawi wanaondoka. Huoni ni mtu wa ajabu sana? Miongoni mwa watu mashuhuri duniani hakuna anayemzidi Kristo. Walikuwepo watu mashuhuri walikufa na makaburi yao bado yana mifupa, lakini kaburi la mwanaume Yesu halina matendo makuu na uumbaji wa Mungu wa ajabu. Ujue yuko Mungu. Unajua watu wao wanafumba macho, anaona milima, anaona ziwa kubwa, anaona sijui miti, anaona. Unapoona vitu vinatokea, ujue yupo aliyevifanya. Hiyo itoshe kumwabudu na kujua kwamba yuko Mungu. Tutakuwa kwenye sherehe, na hapo ndipo tutafutwa machozi, hapo ndipo tutapewa taji, hapo ndipo tutaambiwa pole mwanangu, ulivumilia, dunia ilikucheka. Biblia inasema ataiondoa aibu ya watu wake. Na Yesu anaporudi anachagua walio wake. Maana Biblia inasema muhuri wa Mungu ulio imara umesimama, Awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana sharti auache uovu. Mbinguni hatuendi kiholela kama unavyofikiria. Nikamsikia mtu mmoja anasema mimi nitamkamata mguu. Unamkamata mguu, utamuona wapi? Biblia inasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa,
Mmoja akabaki.
Ha? Wanawake wawili watakuwa wakisaga, anastukia tu mwenzake hayupo. Watakuwa shambani wanalima, anasikia tu mwenzake hayupo. Unaona, itakuwa yani siku ya kurudi kwa Yesu. Nikwambia muda haunitoshi sana, ngoja tu tukatekate hivyo hivyo. Itakuwa ni siku ambayo Zekaria anaeleza, siku ambayo inajulikana na Bwana. Kama ni mchana pataletwa kiwi. Yani kama sio kiwi ya viatu. Yani panaletwa hali ya tofauti. Kama ni mchana panaletwa kwa sura hiyo. Kama ni usiku panapauliwa, panakuwa peupe kwa dakika chache, kufumba na kufumbua. Wakati wanashtuka, sasa hivi saa 6 usiku labda, au sasa hivi saa 5 au saa ngapi, hatujui siku wala saa, natoa mfano. Wanaona tu pamekuwa peupe, ghafla wanashtuka, imesharudi hali ya kawaida, tayari kanisa limeondoka. Yesu anakuja kumchukua bibi harusi. Huwezi ukamwekea masharti. Hata Yakobo alipotumika utumishi wa miaka 7 akasema nipe ruhusa niingie, maana wakati umefika. Ninakwambia wakati wa Yesu kurudi umefika. Dunia haitazuia, wataalamu hawatazuia, mtu yeyote hatazuia, wala hali ya hewa haitazuia. Wakati kama umefika, umefika. Yesu achukue kanisa. Yakobo alipoona muda akasema nipe ruhusa niingie. Ila tatizo, ndio maana Yesu anakuja kama mwizi, kwa sababu angetoa taarifa kuna hatari ya kubadilishiwa. Maana nani? Yakobo alibadilishiwa. Alianza kudai nipe ruhusa niingie. Ngoja basi tuandae sherehe, nipe ruhusa. Ehe, na sherehe ikafanyika usiku. Na siku za leo maharusi ya usiku sijui alitoka wapi. Nafikiri alianzia kwa Yakobo. Maana kama ingekuwa mchana si angemuona. Ingekuwa mchana angemtambua kwamba huyu sio nani yule, sio Raheli ila ni Lea. Lakini ametumika, anakuja kuamka, yeye anajua na Raheli, kumbe anaamka na nani? Ana Lea. Na Lea hakupendwa. Ndio maana Yesu anapokuja hadi duniani wasimbadilishie, anakomea juu kwa juu. Sisi ni wa juu kwa juu. Lo, sisi ni wa matawi ya juu. Sisi baba yetu yuko juu. Sisi ni wana wake aliye juu. Sisi ni watakatifu wake aliye juu. Sisi tumechaguliwa kutoka juu. Sisi tutarudi kule juu, mahali ambapo tulitoka kwa Baba. Mwambie mwenzako wewe sio wa chini. Wacha Waswahili wanaoimba kamata chini, kamatia chini, kama sisi hatukamatii chini, tunakamatia anga za juu, tunakamatia vya juu kwa juu, maana ndiko kwetu huko. Ukamatia chini kuna nini chini? Kamatia juu. Biblia inasema yafikirini yaliyo juu, Kristo alipo ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye anatuombea. Tuko duniani tunaombewa, tuko duniani Yesu anaandaa makao, tuko duniani Yesu anatengeneza mahali ambapo kanisa litakaa. Haleluya! Usiache wokovu, usimwache Yesu. Tumwache Yesu twende kwa nani? Twende kwa nani? Mwambie mwenzako nimwache Yesu niende kwa nani? Hakuna haja ya kumwacha Yesu. Hata kama kuna majaribu, songa mbele. Hata kama hakuna mlango, mlango utapatikana. Hata kama hakuna njia, Yohana 14:6 Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Atafuta aibu ya watu wake, atafuta na kuondoa. Leo dunia inatudharau. Ukisema umeokoka, wanaona kana kwamba umeishiwa pesa. Wanaona kana kwamba labda style za kucheza muziki huzielewi. Wanaona kana Labda hawa watu hawa wamefilisika, lakini sio kufilisika, hapana. Paulo anaeleza kwa ajili ya uzuri wa kumpata mwanaume mzuri Yesu Kristo, anayahesabu mambo yote kuwa hasara, anayahesabu kama kinyesi kwa sababu ya uzuri wa kumpata Yesu. Hakuna kitu kizuri kinachomzidi Yesu. Mwingine akasema, oh, si pesa ni sabuni ya roho. Sabuni ya roho wapi? Sikiliza, Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mwanaume safi. Yesu ni mzuri. Jamani, Yesu ni mzuri. Mshike sana, ni siku za mwisho. Tunaishi nyakati za fainali. Yaani unajua hizi dakika, wakati wanamuonyesha tuna tu majengo, maandiko yale tumeyasoma, wanamuonyesha ufahari, wanaangalia magorofa, Yesu anawaambia halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe, taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, na manabii wa uongo kutokea. Yesu akaeleza vitu vingi, akaona ufahari wa dunia bila Yesu hauwezi kumfikia Kristo. Baraka tuwe nazo, lakini Yesu namba moja. Magorofa tuwe nayo, Yesu namba moja. Pesa tuwe nazo, Yesu namba moja. Pesa isikutenge na ibada, pesa isikutenge na Mungu. Utajiri usikutenge na Mungu, ufahari usikutenge na Mungu, maisha mazuri yasikutenge na Mungu, biashara isikutenge na Mungu. Sasa leo watu wanashindwa kuja ibadani, biashara. Anashindwa kuja ibadani, mtoto. Anashindwa kuja ibadani, nina mimba. Yaani hata mimba leo zinasingiziwa jamani. Sijui watu walisoma maandiko, Biblia inaniambia hivi, baraka ya Bwana haina majuto. Lakini anakuambia nina mimba. Hiyo mimba iko kwenye nyayo za miguu. Umeibeba huko imekulemea, ukikanyaga unakanyaga katoto unashindwa kuja ibadani. Yaani leo mimba zimekuwa shida. Mimba zinazochagua nyama za kuchoma, mimba zinazochagua chipsi kuku, hazichagui maharage na matembele, hazichagui vitu vibaya vibaya, zinachagua tu vile vitu vilaini laini. Nikipata kanyama ka kuchoma, oh, hata usiku wa manane. Ndio maana watu wanaleta vurugu kwenye ndoa. Usiku wa manane anaamka, mama, mme wangu, nyama za kuchoma. Azitoe wapi huyu mwanaume usiku? Yaani najisikia ningepata ka chipsi hata usingizi ungekuja. So uache kulala kama usingizi wako unakuja kwa sababu ya chipsi. Muulize mwenzako, una mimba? Yaani mimba za leo ni shida. Mimba za leo zinachagua tu, yaani bila kasoda. Yaani kwa kweli mimi kakachumbari hivi nikala na ile na lile paja, hazichagui shingo, hazichagui vipapatio. Nikala lile paja na kile kifua. Kwa kweli mume wangu ndio nitajua nakupenda. Anakupenda kwa sababu ya upendo wako uko kwenye nyama. Upendo wako uko kwenye chipsi. Kama hakupendi hakupendi tu. Hello. Yesu analipenda kanisa. Yesu anatupenda wanadamu. Ameutoa uhai, hapendi mtu yeyote akoswe kuingia mbinguni. Ndio maana amependa kuandaa makao. Yaani katika ule mlima ni sherehe, ni harusi inaendelea pale kwa muda wa miaka 7. Tukifutwa machozi na kupewa taji. Pole mwanangu, pole kwa jaribu lile. Biblia inasema Ufunuo, Mungu mwenyewe atakitwaa kitambaa na kutufuta machozi. Kanisa likiwa kule. Leo hii utaona watu wanatengeneza silaha za ajabu, wanatengeneza makombora, wanatengeneza nuclear, wanatengeneza vitu vya ajabu. Nakwambia hivi, Hayapigani sasa hivi, ni mwanzo, wakati ujao. Na zile silaha zinatengenezwa sio kwa ajili ya ng'ombe, sio kwa ajili ya punda na tembo, ni kwa ajili ya wanadamu wakati wa dhiki kuu. Wakati sasa kanisa tuna enjoy maisha. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazameni ni pendo la jinsi gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wake, na ndivyo tulivyo. Wala haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa, kwa sababu tunajua atakapofunuliwa, atakapodhihirishwa, tutafanana naye, tutamuona kama alivyo. Ndio maana mwanamke anafanana na mume wake. Kwa nini? Alitwaliwa.
Amina.
Alichomolewa. Ndio maana Adamu anasema ni nyama katika nyama yangu, angeongeza akasema na kusema na ni minofu katika ndio hizo hizo nyama, si ndio minofu hiyo? Ni minofu katika minofu yangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Ndivyo lilivyo kanisa, ni nyama katika nyama za Yesu Kristo, ni mifupa katika mfupa wa Yesu Kristo. Kama mume na mke wanavyoungana, Kristo anataka aungane na bibi harusi wake, aungane na kanisa lake mbinguni. Wakati tunakula hiyo sherehe ya mwana kondoo, wakati tunasherehekea, halo, mwambie mwenzako wewe ni nyama katika nyama ya mtu na ni mifupa katika mifupa ya mwingine. Nashangaa kuna wale wanawake akikosana na mume wake anaanza, Baba, katika jina la Yesu, Mungu muondoe. Amuondoe. Sikiliza, sikiliza. Mungu Kristo. Kristo alichukua sura ya Mungu. Unaelewa vizuri eh? Akachukua sura ya Mungu. Kristo chini yake mwanaume. Mwanaume alichukua sura ya Kristo. Ndivyo maandiko yanavyoniambia hata usiposema amina. Akachukua sura ya Kristo. Halo? Ndio maana akaumba original kutoka katika mavumbi ya ardhi. Ngozi ngumu isiyokubali lotion. Ngozi ngumu inayoota ndevu. Ukikuta mwanamke anaota ndevu ni kwa bahati mbaya sana, au basi tu kwa neema, labda amepokea upako kwa mume wake. Maana watu kadri wanavyoishi, Biblia inasema watakuwa mwili mmoja, anapokea vitu fulani kutoka. Mnaelewa? Sikiliza. Mwanaume hapo chini yake mwanamke. Mwanamke akachukua sura ya mume wake. Wanaume wote duniani wana sura ya Kristo. Haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka. Utasema amina kesho. Watasema na sura ya Kristo, mbona ni mlevi? Mungu ni wa upendo. Mungu ni wa upendo. Unaelewa eh? Mungu ni wa nini? Sasa unamwombea vibaya mtu aliyebeba sura ya Kristo. Hebu niambie, ndio maana maombi yenu mengine hayajibiwi. Maana unaomba vibaya. Tukiwa pale huku duniani, nikwambia kidogo sana. Huku duniani baada ya kanisa kuondoka, nini kitatokea? Mambo gani yatatendeka? Watu wameibiwa kwanza, watataarifiana dunia nzima. Taarifa za habari zitasema Sijui watatangaza matangazo ya vifo lakini hawajazika. Maana leo mtu akifa wanatangaza, wanasikitika kutangaza kifo cha fulani wa fulani kilichotokea kwa sababu amechoma kisu kwenye uzinzi. Habari ziwafikie walevi wenzake. Zimfikie aliyesababisha tatizo hilo na jamaa wote.
Sisika hana msiba.
Taarifa, dunia itashtuka. Unaelewa? Unajua leo mpendwa, ngoja nikwambie, leo dunia inakaa salama kwa sababu kanisa lipo. Leo ulimwengu unakaa salama kwa sababu watakatifu tupo. Bwana Biblia anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora. Hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Jitahidi kumpendeza Mungu katika njia zako zote. Jitahidi kumfanya Mungu akufurahie kwa sababu ya uwepo wako duniani. Uwepo wangu duniani umpe Kristo utukufu. Ndio maana tunatakiwa kuishi maisha yenye ushuhuda, kwa sababu sisi sio wa hapa, sisi ni wa juu. Sisi sio wa hapa, sisi ni wa mbinguni. Jitahidi kumpendeza Mungu katika njia zako zote. Kuna sura zimekunjwa hapa, sijui zinataka kunimeza, sielewi. Nasema hivi, jitahidi kumpendeza Kristo. Hello? Unajua, ngoja nikwambie, uchumba huwa ni rahisi kuvunjika kuliko ndoa. Eh? Mimi nilichumbiwa na wanaume. Eh?
Hicho.
Abe? Anasema sijamsikia. Kipindi hicho. Wacha, kuna mwingine nilichumbia nikiwa na umri hivi hivi hapo sokoni hapo. Yaani nimetoka safari kuhubiri kwenye kazi ya Mungu. Kuna washirika hapo walikuwa wanauza vyakula vyakula. Nilikuwa nimwambia hivi, naomba mwe mnanipelekea vitafunwa nyumbani wasije wakahangaika. Nikirudi nitakuja kulipa. Wakasema sawa mama. Nimerudi tu usiku kesho yake. Walikuwa mmoja anauza, mwingine walikuwa wanauzauza vinywaji vyakula vyakula hivi, wana kiofisi hivi. Basi nikaenda nikawakuta mama amerudi, nikaenda ili nilipe. Uwe mwaminifu kulipa. Nilipofika pale sasa, mama wao tunacheka, tunaongea, tunacheka. Akaja kijana mmoja, kijana yanki, unaelewa? Kijana, yani kijana kabisa. Kwa maelezo yake na mimi nilivyomwona nilijua huyu hajaoa. So unaweza toka muelewa mtu. Akafika akakaa kama hapo hivi. Basi sasa hawa wananiuliza, mama, tukupe soda, tukupe juisi, tukupe nini, tukupe kinywaji gani mama yetu? Nikamwambia hapana, sihitaji kitu. Ah, hapana mama, sasa si utubariki. Nikamwambia ah, mimi niko sawa. Tunaongea pale tunacheka. Sasa hawa wateja wanaingia, inabidi waamke waende kuwahudumia. Ghafla kijana anaanza kunichumbia. Unajua serious. Anaanza kunichumbia. Yaani mama nimekupenda. Yaani mama, nikamwambia wewe sikiliza. Nikamwambia hivi, mimi nimeokoka la kwanza. La pili mimi nina mume wangu, nina familia yangu. La tatu mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuamini, alikataa kata kata. Akasema mama hamna, sema tu unanikataa. Lakini mama, yani mama, kijana anataka na kulia, na wakati anaongea ana hali ngumu. Akasema, nikamuuliza, kwa nini unataka kuoa mtu wa umri mkubwa kuliko wewe? Maana umri wangu mimi hauendani na wewe. Akasema mama, sasa hivi kuoa wadogo wadogo hawa mabinti hatutaki vijana kwa sababu wanatusumbua. Sio kama rika lenu. Mtu anapooa anatafuta kurelax, anatafuta awe na amani, anatafuta enjoy maisha.
Akasema lakini leo imekuwa shida. Nikiwa na mtu kama wewe, yani nakwambia nitakula maisha potelea mbali hata kama tusipopata watoto. Yeah. Alinitia huruma yule kijana, nikajua vijana sasa hivi wana wakati mgumu. Kwa sababu ndoa nyingi zinageuka kuwa ndoano. Nikamwambia kijana, sorry, mimi nimeokoka. Wewe omba Mungu atakupa mke, tafuta Mungu, mpende Mungu. Nikaanza kumshuhudia pale na kumhubiria habari za Yesu. Kwa napokuambia nilichumbiwa sana, sio tu wakati ule, hata wakati nikiwa mtu mzima hivi. Unaelewa? Unaelewa? Kwa nasema uchumba waweza kuvunjika, lakini ndoa sio rahisi sana, ijapokuwa ndoa nyingi leo zinavunjika. Yaani ndoa nyingi leo yawezekana hata ulishavunja ndoa. Hivi hebu niambie nini maana ya kuvunja ndoa? Muulize mwenzako, ulipotoka nyumbani uliaga? Muulize, uliaga? Amekwambiaje? Hamjaaga. Ndio maana hamjapigiwa hata simu, hamjatumiwa hata message, wala tafadhali nipigie, hamjapigiwa, hamjatumiwa. Kwa sababu uliondoka vibaya. Eti kwa sababu ni muombaji usiku wa manane, mwamba we nye imara. Una madeni ya watu, mwamba wenye imara. Ni mwamba gani wenye imara wakati unadaiwa? Lipa madeni.
Amen.
Nenda ulipe hata kama ni deni kubwa. Nenda ulipe. Nenda ulipe hata kama ni deni. Sasa watu mna madeni, mnasababisha kanisa linakuwa na wakati mgumu, mnasababisha ibada hazina upako, mnasababisha uwepo wa Mungu hautembei. Eti muombaji, mtu anaenda kulala, wewe unaanza na masufuria, kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zinawafanya wana nawe awe na kiasi. Yaani awe na kiasi. Unampangia wapi? Iliandikwa kwenye Biblia dozi ya ndoa. Unasulubisha watu. Yaani watu wanakutuka na tumekuwa tujeuri tudogo. Yaani tumekuwa tugogogo tudogo tudogo. Yaani kwa nje kakisimama kuimba haleluya tumsifu Bwana. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Kumbe kajamani ka Pilato. Kana mwili mdogo lakini kasulubishaji.
Waambie. Tupone.
Ni wakati wa matengenezo. Yaani na maana tunajitengeneza kiroho, kimwili tunakaa sawa. Sikwambia wewe ukajikoboe, unajitengeneza kwenye matendo. Ndio maana Biblia inasema mwenye kujitakasa azidi kutakaswa. Wangapi wanadaiwa? Najua hamwezi kusema hapa. Hayo masufuria yenu ya saa 6 za usiku unajizungusha, nilale nimeosha vyombo kwa sababu kesho nawahi udaga. Naenda wapi? Soko kubwa hapa liko wapi mama? Nawahi Nyasho kwenda kulambua udaga wa kutoka Tarime na ndizi za kutoka Tarime. Ngoja nilale nimeosha vyombo, nilale nimedeki. Unamaliza saa 6 saa 7 unaleta tenzi za rohoni. Yule Bwana mjinga ndikwenda. Yaani unaanza na bwana mjinga, unataka kuingia kwenye maombi na yule bwana mjinga, mwisho unaangalia saa 7 hii ngoja tu niendelee na yeye yule nao awe na kiasi. Yaani wewe ndio umegeuka kuwa bwana. Jibu mwenyewe, mimi sikwambii, usije ukasema alituambia hivi.
Baadaye unaanza kuomba. Hata Yesu alikuwa anaomba usiku, alienda mlimani akakesha. Na mimi naomba mkesha tena, najisikia. Wapi unajisikia nini? Hisia zako. Kalipa madeni, rudi kwenye maombi. Yaani mimi nikiona tu sura yako imekasirika najua ni wewe. Lipa madeni, rudi ukande, unawe mikono, rudi ukande unga wa vitumbua. Uanze kudeki, uanze kuosha masufuria. Haya, endelea na maombi, umalize, unganisha, uende Nyasho kwenda kulangua vitu. Wanawake,
Amina.
si muda umeisha, si nilianza kasarobo. Nilianza kasarobo, si nafikiri nilianza kasarobo nyie, niangalia muda. Ilikuwa kasoro kama dakika 10, 15 hapo. Msikiliza. Wakati kanisa likiwa kwenye sherehe ya mwana kondoo, ndio maana nakwambia ni heshima ambayo Mungu ametuandalia ya ajabu sana. Laiti ungeona usingecheza na wokovu. Waswahili wanasema yajayo yajayo yanafurahisha. Unaelewa eh? Yanayokuja, yani utamu huu tunaoona kwenye wokovu ni mwanzo, lakini yanayokuja mbele ni mazuri mno. Wewe ulihudhuria harusi ya nani ya miaka 7? Walichinja ng'ombe wangapi? Namshukuru Mungu na kumpa utukufu kwenye harusi yangu. Watu walikula wakanyanyuka na nyama. Walikwenda kuua wanyama Serengeti, nyemela 7. Wakaenda kuletwa. Wameenda na lori likakwama huko wakalala. Kesho yake asubuhi watu walichanga zilitoka wapi nyama, maana ilikuwa bibi harusi usiniulize. Zikawa zimepikwa zingine kwenye saa 5 inashuka lori ya idara ya ujenzi inanyemela. Sio walikuwa zaidi ya 5, walikuwa wengi sana. Chai harusi nzima ya maziwa, mandazi kula tani yako. Tuyaache hayo. Haiwezi kufikia harusi ya Kristo na kanisa. Harusi ya mtu yeyote duniani haiwezi kufikia harusi ya Kristo na kanisa. Amen. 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 Na walio tayari ndio tutapasua mawingu. Walio tayari tu. Kwa hiyo kanisa likae mkao wa kumngojea, maana uchumba unaweza kuvunjika. Likae mkao wa kumngojea bwana harusi. Tukiwa huko hapa duniani ndipo kutakuwa na kile kipindi kinaitwa cha dhiki kuu. Hiyo dhiki muda haunitoshi kuichambua, lakini niseme hivi, kile kipindi ni kipindi ambacho Kristo alisema haijawahi kutokea dhiki ya namna hiyo tangu dunia kuumbwa. Na ile dhiki kuu itagawanyika katika sehemu mbili. Miaka 3.5 ya kwanza itakuwa afadhali afadhali kidogo, lakini hakuna cha afadhali, kwa sababu ile kanisa linanyakuliwa tu, ajali nyingi zitatokea. Maana inawezekana rubani alikuwa ameokoka, akiwa ameokoka parapanda limelia, tutampitia huko huko. Hakuna cha kurudi duniani kwamba ngoja niende nikaondoke na ni majuu kwa sasa. Hebu niambie, rubani amenyakuliwa, hiyo ndege inakwendaje? Inaenda kutua wapi? Usiniulize. Si ndio maandiko maana jamani? Ya? Ndege zinasafiri usiku na mchana. Rubani pilot yule ameokoka.
Kufumba na kufumbua, usiniulize atapitia wapi, huko huko. Analiacha ni ndege liende lenyewe litakavyoenda. Gari litakuwa kwenye mpando, dereva ameokoka, au kwenye mteremko, ananyakuliwa, anaenda, nani anaingiza gia za kulisababisha lipande mpando, au pengine ni sekenke pale kwenye makona kona, nani analiongoza? Maana halina uhai, lina macho lakini mpaka yawashwe na dereva, lina miguu lakini mpaka dereva aendesha iongoze ile miguu. Kwa hiyo ajali nyingi zitatokea. Mtu atakuwa anasonga ugali ameokoka, huko sebuleni wanasubiri ugali, parapanda limelia, ugali ujichu. Kama utatokota mpaka uungue haijulikani. Kanisa limeondoka. Kama watu watakuwa wakifunga ndoa, unampokea huyu magurumbata kuwa mume wako wa kukuoa, ndio utakuwa pamoja na yeye katika raha, ndio. Parapanda linalia. Bibi harusi kama alikuwa ameokoka, safari huyu anatazama, nimelipa mahari ya bure, nyama za bure, wali wa bure umepikwa. Yani itakuwa patashika. Maana lazima ijue dunia ya kuwa kuna jambo la ajabu limetokea. Watatangaza watu wamepotea, watatafuta, watapigiana simu. Kama alijua huyu ana mume ameokoka, ana mke ameokoka, anapiga kwa rafiki yake, halo, hebu niambie, Mama Rebeka alikuwa ameokoka, yupo au hayupo? Au John alikuwa ameokoka, yupo au hayupo? Anapiga simu kama alikuwa mtakatifu, hayupo. Watakimbia, watakwenda makanisani, ngoja tukamwangalia yule pasta, kama alikuwa ameokoka hayupo, lakini kama alikuwa ameokoka watamkuta. Watakimbia, watashika Biblia wasome. Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, ule uwepo na ule upako uliomo ndani ya Biblia utaondolewa. Biblia itabaki kama kitabu cha hesabu, kama kitabu cha kawaida na cha sayansi. Ule uwepo umeondoka. Watakimbia wasome Biblia, haiwasaidii. Itakuwa ni wakati ambao, yani sina lugha ya kukueleza sana, lakini hebu jaribu kuchukua wewe hiyo picha. Kwa hiyo dunia itashtuka, dunia itapata mshangao. Kumbuka Yesu ana watakatifu kila mji, kila kona, kila kabila. Maana maandiko yananiambia kwamba akawaona watu wa kila lugha, wa kila jamaa, wa kila kabila duniani. Kwa hiyo ni dunia nzima.
Amina.
Unanielewa eh? Ni dunia nzima watu wananyakuliwa. Kwa hiyo Ulaya watashtuka, watu mataifa watashtuka, kila kona watu watashtuka. Ndipo watakumbuka hawa warokole waliosema wameokoka, wameondoka, wameondoka, hawapo. Ila wale warokole waliokuwa wanaigiza watabaki. Wale ambao hawajamaanisha safari watabaki. Kumbuka tuna makundi mawili. Tuna makundi mawili ya wanawali. Kuna wanawali watano wenye busara na kuna wanawali watano wapumbavu. Watano watakwenda. Wale ambao ni wapumbavu, Biblia inasema watabaki. Ombeni, hawaombi. Kazana, hawakazani. Acha umbea bila kwenda Mbeya, anapepeta mdomo. Kila analoambiwa yeye hafanyi. Yesu anaporudi anabaki. Ndipo watakumbuka injili hii, watakumbuka injili waliohubiriwa wakati huu wa neema. Kwa hiyo sasa, ndipo sasa anatokea nabii wa uongo.
Ni maandalizi ya mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo anapotokea atakuwa na mambo matatu. Moja, atakuwa ni mtaalamu wa uchumi. Na leo vita vinapiganwa, unaona kwamba kila taifa leo linalia uchumi. Leo ndio maana unalia watu leo maisha, vitu vimepanda, vitu vimekuwa ghali, maana sharti uchumi uporomoshwe kwanza, ili anapotokea waone kwamba huyu ndio maana atakuwa ni mtaalamu wa uchumi. Atakuwa na mambo matatu: mtaalamu wa uchumi. Ngoja nizungumze kifupi, muda hauniruhusu sana. Lakini jambo la pili ambalo atakuwa nalo huyu mpinga Kristo, atakuwa mtaalamu wa uchumi, hilo la kwanza. Na leo ndio maana unaona vita, kuna vita hiyo. Asubuhi nimekwambia, unapoiona Urusi imetabiriwa kwenye Biblia. Danieli ukisoma utakuta yule kondoo dume ananyanyuka kwa kiburi, kwa ujeuri, lakini anajigamba. Danieli anamuona yule mnyama, nani awezaye kupigana naye? Ana kiburi, ana ukorofi, taifa kubwa. Lakini Danieli akiwa anaona, baadaye anaona beberu anatokea. Beberu ni Marekani akishirikiana na nchi za Umoja wa Ulaya. Huyu anashirikiana na nchi za Kisoviet. Ananyanyuka, anampiga yule kondoo dume. Kwa hiyo hayo unayoyaona ni maandalizi ya mpinga Kristo kutokea, na mpinga Kristo hatokei mpaka kanisa limeondoka. Kwa hiyo lazima uchumi wa dunia uporomoshwe, ushushwe. Ndio maana leo mataifa wanalia, unaenda kwenye kiberiti kimepanda, unafanya hivi mafuta yamepanda, unaenda huko kila kitu kimepanda. Lazima uchumi wa dunia yote nzima utikiswe, ikiwa ni maandalizi ya kutokea kwa mpinga Kristo. Lakini jambo la pili, atakuja huyu nabii wa uongo, atakuwa na plani ya kuifanya dunia yote kuwa na dini moja. Na mwishoni mwa mwaka jana hapo wamezindua au wamefungua nchini Abu Dhabi makao makuu ambayo yalishaanza kujengwa kama miaka 4 nafikiri iliyopita kama sijasahau, ambayo yatakuwa wamesaini kuwa na dini moja duniani. Unalielewa hilo? Unalielewa hilo? Unalielewa hilo? Wangapi wanaelewa? Dini moja imeshasainiwa. Na yenyewe kuanza rasmi 2022. Kabla hii dini haijashika kasi, lazima Yesu arudi. Lazima Yesu arudi. Na ndio maana mwishoni mwa mwaka jana hapo, au ndani ya, nizungumze ndani ya mwaka jana, wamesaini kuanza dini moja rasmi ambayo inaitwa nini ile? Chrislam. Chrislam. Yaani imeunganisha. Inaitwa Chrislam. Imeanza rasmi. Hayo yote watu tunayaona, lakini watu ndio hawachangamki, badala wakazane ndio wanakuwa wazembe wa ibada, ndio hela imekuwa tabu, ndio hata kwenye mambo ya kiroho hawaonekani. Kwa hiyo atakuwa na plani ya kuwa na dini moja. Lakini pia huyu huyu atakuja akiwa mtaalamu wa mambo ya siasa. Na ndio maana mwishoni mwaka jana hapo wamekaa wakakubaliana kuanzisha sarafu moja duniani ili kunusuru uchumi wa dunia, maana fedha itakuwa moja.
Lakini watu tunaona hatuchangamki. Unataka tukuhubirije kwamba Yesu anakuja? Unataka tukwambieje mwanadamu aliyeko duniani? Maana dalili hizo zote ni za kumleta mpinga Kristo, ni dalili za kwamba kanisa linakwenda kuondoka. Maana kanisa halitaingia kwenye dhiki kuu. Ndio maana Biblia inasema kwamba dhiki yenu iliyo nyepesi, majaribu tunayoyapata Biblia inasema ni mepesi, lakini kiboko yao inakuja. Kwa miaka 7 hiyo duniani, wakati kanisa tuko juu hapa duniani dhiki kuu, na sasa hivi wako kasi sana kumwandalia mpinga Kristo kutokea kwake. Kwa wamepitisha kuwa na sarafu moja duniani. Mwaka jana hiyo hiyo wamezindua rasmi ile sanamu ya yule mnyama ambaye mpinga Kristo atamtumia, aliandikwa Ufunuo 13, wakidai ya kwamba yule mnyama ataleta amani duniani. Ile sanamu imekwisha kuzinduliwa. Wangapi walishaiona? Wangapi walishaiona? Ndio hivyo. Kwa hayo yote wako kasi. Yaani ukisikiliza mwanadamu, ukisikiliza unaona hatuna muda duniani. Hatuna muda. Yaani ukakaa ukatulia ukasikiliza, unajua tu kwamba Yesu anatokea wakati wowote, parapanda linaweza likalia. Wakati mioyo ya watu haiko tayari, wakati mioyo ya watu wamesahau, wakati mioyo ya watu wamelala, tunayaona hayo yote yanatokea, yanamwandaa Yesu kurudi, au ni dalili. Maana Yesu alisema mwanzapo kuyaona hayo, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Lakini tunaona tunaacha. Kwa hiyo sasa nabii wa uongo atatokea. Anatokea nabii wa uongo, anaanza kuambia msimwamini yule aliyekwenda na watakatifu, mwaminini huyu ambaye anakuja nyuma. Na mpinga Kristo atapewa uwezo katika ile miaka 3.5 ya kwanza. Miaka 3.5 ya kwanza dunia itampokea, Wayahudi watampokea. Ili litimie lile andiko linalosema alikuja Yesu, alikuja kwa walio wa, Yesu alizungumza akasema hivi, nimekuja kwa jina la Baba yangu ninyi hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Katika ile miaka 3.5 ya kwanza watampokea, watajua ndiye Masihi amekuja kuamua kuleta suluhisho la uchumi, kuleta suluhisho la mambo ya siasa, kuleta suluhisho la mambo ya dini duniani. Dini itakuwa moja. Kwa hiyo atatokea. Wathesalonike, Biblia inasema kwamba Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, kwa sababu katika siku za neema Injili leo inahubiriwa kila kona, lakini imefikia hatua watu wamekinaiwa mioyo yao, hawana shauku, hawana kiu na neno la Mungu, hawana shauku ya kumtafuta Mungu, wana kiu ya kutafuta fedha, wana kiu ya kutafuta maisha. Injili inahubiriwa leo, lakini watu wanaona kama kawaida. Nataka nikwambie, hata usipoyashika mengi, lakini shika, Yesu anakuja.
Amina.
Anatokea, atapewa uwezo. Biblia inasema hivi, atafanya wakubwa kwa wadogo wamshangae, waone kwamba je, ni nani awezaye kushindana na mtu huyu? Maana atakuwa mashariki huko, atakuwa mashariki ya kati huko, anazungumza, sauti yake itaenea duniani pote. Maandiko yanasema hata ile sanamu yake inazungumza, anaongea, yuko mbali, anapewa uwezo wa kuiamuru ardhi ipasuke, moto utoke, halafu rudi tena. Atapewa uwezo huo, maana Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Kwa kuna mambo mengi yatatokea hapo katikati.
Na nusu ya kwanza, lakini mwishoni, maana katika hii miaka 3.5 ya kwanza ndipo na hekalu litajengwa. Lile hekalu lililobomolewa. So unajua sasa hivi kwenye hekalu kuna jengo lingine lipo hapo. Sasa hata hatuelewi.
Tufundishe mama.
Oh, muda umeisha sana. Niseme kifupi kwamba jiandae. Jiandae kwenda kukutana na Mwokozi. Jiandae. Dunia sasa hivi ina heka heka. Yaani wana heka heka. Yote unayoyaona ni maandalizi. Kanisa haliingii kwenye dhiki kuu. Linaonja onja tu sasa hivi kidogo kidogo humo. Tunaonja onja tu kidogo kidogo, vitu vimepanda. Jamani maisha, jamani nini, jamani nini, jamani nini. Anaigawa ile miaka inagawanywa katika sehemu mbili. Lakini nizungumza mwana wa Mungu, sikiliza. Mwenye haki azidi kufanya haki. Lakini kwa kifupi ndio hivyo. Yesu anakuja.
Amina.
Haya ni dalili za ujio wake. Ni dalili za kuja kwake. Ni dalili za kuja kwake. Ni dalili za kuja kwake. Ujue hatima ya wokovu ni unyakuo. Mtu akimisi kwenye unyakuo, kukaa kwake kanisani miaka yote ni bure. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Na mwishoni mwa ile miaka 3.5 ndipo huyo mpinga Kristo atasimamisha chukizo la uharibifu. Biblia inasema asomaye na afahamu. Akisha kulisimamisha, ndipo Wayahudi watakapomuasi. Zekaria anaeleza, anasema watamuombolezea yeye waliyemchoma, ndipo watakumbuka kumbe huyu siye, bali yule aliyekwenda na watakatifu juu ndiye. Atakaposimamisha chukizo la uharibifu, ndipo hapo Wayahudi watakapogeuka. Wakiisha kugeuka, ndipo kitaumana hapo. Asomaye na afahamu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, omba. Wewe Mungu mkuu,
Mwaminifu, wewe uketie mahali pa juu, mfalme wa falme, tazama
tusaidie, tupe ufahamu kuyaelewa haya.
nimekuja kwa ajili ya
Fungua akili zetu, mioyo yetu, tujue Mwokozi uko mlangoni unakuja, na ya kwamba umeandaa sherehe kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu.
ninaomba unisaidie wakati na wasaa ukatawale
Tusaidie kuwepo katika harusi yako Mwana Kondoo.
maana hatuwezi wala hatutaweza.
Tusaidie mioyo yetu iwe tayari kukulaki mawinguni, katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu zote na uwezo. Tusaidie wanadamu, tupe kuelewa, tupe kufahamu, tupe kujua ni nyakati gani tulizo nazo, ni majira gani tulio nayo, ni majira ya nyakati za mwisho. Ee Mfalme, amsha mioyo yetu, amsha nia zetu, omba, amsha roho zetu ziwe tayari kukulaki mawinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Roho wako wa uweza, Baba atusaidie. Na kushukuru kwa maneno haya, tuponye kwa ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi, piga picha kanisani kwako kwamba unaishije, na hayo tunayofundishwa utakutwa wapi? Bwana Yesu atusaidie. Tunapofundishwa akili yako ikae sawa. Mpaka hapa wakati tulipokuwa tunaendelea kufundishwa, ninajua ulikuwa na majibu kamili kwamba Yesu angetokea ama akitokea, unajua unaenda wapi. Maisha yako mwenyewe una majibu. Unachokifanya kanisani una majibu. Utumishi Bwana aliyokuitia, unatembeaje, unaendaje, una majibu. Bwana Yesu atusaidie wanawake. Toka hapa kuanzia sasa, iambie nafsi yako, fikra zako kwamba Bwana Yesu nisaidie. Haleluya. Nisaidie. Na ukitoka hapa kweli uliowaacha, hata mchungaji wako aseme kweli mlikwenda kujifunza. Onyesha mabadiliko. Usilie hapa, lakini ndani hakuna kitu. Bwana Yesu atusaidie. Mimi ninaogopa, sijui wewe. Kama dalili zote ndio hizo, yamkini mwingine ulikuwa haujui, sasa umejua. Fanya maamuzi. Haleluya wa mama. Haleluya wa mama. Dakika ulizobakiza, siku ulizobakiza, mwambie Yesu nisaidie. Kama ulikuwa unajua unayafanya makusudi, mwambie Yesu nihurumie. Kama ulikuwa haujui unafanya kwa kutokujua, mwambie Bwana nimejua, sitarudia tena. Na wewe uliyekuwa unafanya kwa mazoea, unakosea kwa sababu unajua nitatubu. Umeambiwa haujui, nimeambiwa sijui siku. Bwana Yesu atusaidie. Mungu wa Israeli akubariki kama yatatokea mabadiliko makubwa kwako. Haleluya. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo.